Boko Haram. All right, as we bring you that story later on, we need to come back to the country, cross over to Likoni, where retired Colonel Cyrus Oguna, government spokesperson, is addressing members of the press.
Saa 4:30, nafikiri saa 4 hapo. Hatujaanza kwa sababu tatu muhimu. Sababu ya kwanza ni kwamba hatutaki tuseme kuharibu ama kupunguza kasi ya wale ambao wanavuka ama wengi safari za feri kutoka Likoni kuja Mombasa. Kwa hivyo tunasubiri wale ambao wanavuka wapungue ndio tuanze hiyo shughuli. La pili ni kwamba kuna mawimbi makali kule chini ambapo tunasubiri pia apungue ule kasi wake uweze kupungua ndio tuweze kutuma wapiga mbizi mle chini. Hatungelipenda kufanya shughuli ya kutoa gari alafu kisha pia tukahatarisha maisha ya wale ambao wanapiga mbizi. Kwa hivyo tunasubiri muda sio mrefu tutaanza shughuli hiyo. Ya tatu ni kwamba kuna meli ambazo zinakuja kuelekea kwenye poti ya Mombasa ambapo tunasubiri meli hizo zipite mbili, zikishapita tutaanza hiyo shughuli. Kwa hivyo tungependa kufanya shughuli hii bila kufanya interference kubwa na shughuli za kawaida za hapa kwenye kivuko cha Likoni. Kwa hivyo tunaomba muwe na subira, ambapo tukapoanza mtakuwepo nyote, mtaona hiyo shughuli nzima ikiendelea. Tukitoa lile gari litakuja hapa, mtaweza kulipiga picha mkiwa pale. Tunaomba sana kwa heshima na kwa unyenyekevu kwamba mnapopiga ile picha mpige mkizingatia kwamba kuna familia wapo na kuna Wakenya pia wapo. Kwa hivyo msiweke maslahi yenu kama waandishi wa habari mbele, mweke maslahi ya familia mbele na nchi yote kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba sana kwa heshima kwamba msipige zile tunaita close shots. Nadhani mnaelewa vizuri. Gari litakapofika pale, polisi watakuja, watachukua utaratibu kutoka hapo kama kawaida tu. Kwa hivyo tunaomba saa hizi msubiri, tutakapoanza shughuli hiyo nzima mtajulishwa, lakini baada ya muda sio mrefu tutaanza. Yes. Kufikia mwisho wa siku leo itakuwa imekamilika. Kufikia mwisho wa siku leo itakuwa imekamilika. Eh bwana.
Pengine uchukuzi wa abiria wanaovuka kivuko hiki utasimamishwa kwa muda?
Hautasimamishwa, nimesema hatutasimamisha. Hatutasimamisha kwa sababu kuna ile kujenga taifa, watu na shughuli zao. Hatupendi kusimamisha kivuko cha Likoni kuelekea ama kuja Mombasa. Haitaathiri kwa sababu tunajua kile tunafanya. Unaelewa? Yeah. Sasa hatutaki hata kama itaathiri, yani sio pakubwa, padogo tu, lakini kivuko kitaendelea tu. Hello? Have what?
Counseling.
Counseling services, sijui ni kujibu kwa lugha ya Kizungu ama kwa lugha ya Kiswahili. Either, but kwa lugha ya Kizungu acha nikujibu na hiyo lugha tu. Kwa counseling services have been going on from day one till today. And it is an exercise that has been consistently and sustainably conducted from day one, and it will not end even after the body has, even the vehicle has been recovered. It will continue until such a time when we will determine, or those who are doing those services will determine that they are strong and stable enough to be able to be let to continue the life on their own. Those services are going on. Any other? Nadhani tuachie hapo kwa sasa. In the next 1 or 2 hours tutapatia taarifa nyingine. Asanteni.